E bwana sasa hivi kuna haya mambo yanasemekana kuwa
Yvette Obura na Diana Marua waliweza kushikamana ili kuweza kucelebrate ile birthday ya their own daughter. Lakini kabla tuanzie na hapo, kumbuka hapa ni EMK. So make sure umesubscribe, umelike, umecomment na umeshare, kwa kuwa hapa ndipo tunapokuletea habari na stories zinazo trendi mara kwa mara.
Inapotukia kwa ubora wake, je, wajua?
Baada ya hayo kuna sasa baby mama wa Bahati Kenya anaitwa Yvette Obura. Watu wengi sana pale kwenye mitandao ya kijamii wanamjua kama Mama Mueni. Sasa ikafanyika hivi, the baby mama of Bahati na mkewe Bahati wakaweza kupatana ili waweze kucelebrate birthday ya mtoto wao, kwa kuwa ule ni mtoto wao sasa, kwa kuwa Mueni anaita Diana Marua mama, alafu yeye ni mama mlezi, alafu sasa kuna mama mzazi. Mama mzazi nani? Haya mambo ni magumu kweli. Inasemekananga, inasemekanga bibi ya baba yako huyo ni mama ya kwako. Hapo ndipo Waswahili walisema mhm, aha, mhm, wakasema nini? Sasa kulikuwa na birthday pale ya kucelebrate siku ya kuzaliwa ya Mueni, na ikafanyika vile Diana Bahati lazima angeenda waweze kukata keki na yule baby mama. In fact, in this particular whole life, watu ambao nimekuta wako na ushirikiano mzuri hata kwa malezi, yeah, kati ya baby mama na mama mwenye nyumba ni hii familia ya Bahatis kwa ujumla. Sijaona ingine kamwe. Lakini watu siku zote wanasema ni kufeki feki, sijui anafanya nini, sijui anafanya hii mambo kwenye mitandao ili tuweze kuyaona. Lakini mimi nitakuja kukuambia haya sio kufeki, haya ni mambo ambayo inaweza fanyika kwenye real life. So kama yeye huyafanyi kamwe, usikuje kuambia wale watu wengine kuwa wale wanafeki feki. Sisi hatutakuja kukuelewa, na sasa sisi tutakuondokea useme yao mambo peke yako. Lakini ukiweza kuangalia ile relationship yao ni tight kiasi yake, kwa kuwa sio mara mingi unapata baby mama na mama mwenye nyumba at the same place wakijua wote siku moja wote tu walikuwa kwenye moja alikuwa kwenye hiyo nyumba, alafu huyo mwingine akakuja akatake over. Haikuangi rahisi. Alafu uangalie venye wameproceed kwa maisha yao, kila mtu ameproceed different, anafanya vizuri kwa maisha yao. Wacha tuseme hayo juu kusema unafanya vizuri ni kusema unapata chakula, unapata mavazi na unaridhika pahali ulimo. Sasa hiyo ndio kufanya vizuri. So msikuja hapa kuweza kuniingilia ingilia kusema hey, jamani wewe mimi sikuweza kushika ni nini ulikuwa unasema pale. Mimi nimesha kuelezea, so si mambo ya kawaida hii. Hebu niweze kuwauliza, hii ni swali tu, kiswali tu la kijinga jinga hivi, ukiweza fikiria namna hiyo. Wewe waweza kubali kukua into that particular whole relationship ya baby mama na mama mwenye nyumba? Na alafu ukumbuke hivi, wakati ya mambo yote huanga yanafanyika, Bahati hakuangi hapo. Sasa hapa huanga inazua vurugu, inazua vurugu kila mara kwa mara. Anashangaa hii, e bana, hapa panaenda namna gani? Panaenda kivipi? Kwa kuwa kama Bahati hayuko pale, inaonyeshana hawa wako na good relationship yao, si ya kuforce, si ya kufeki juu ya mitandao. Wako na that particular whole love, eh? Wako na hiyo love hata si ya kuforce, inakuja tu genuinely, eh? Mara mingi ukienda pale mlimani anapaita Mount Kenya.
Pale mafamilia ziko na mashida na matofauti za kwao, huwezi pata pahali baby mama na ule mke wa nyumba wako at the same place. Wanafuriana sana, karibu mtu agonjeke. Sasa unafuria nani? Nakuuliza, unakasirika nani? Maisha ni mafupi, wewe endelea kukasirika, utakuja kukufa kifo cha ovyo. Kumbuka maisha ni haya tunayoishi sasa. Wacha kuangalia ya kesho, kwa kuwa hakuna ajuaye kesho kutakuwa namna gani. So wewe ishi maisha ya leo. Hiyo unasemanga nitakuja kuishi hiyo wakati, wewe hujui kama hiyo wakati utakuwepo. Ishi sasa. Jina langu ni Anthony Njenga, tuonane.
Habari zinazotukia Eve Media Kenya ishafanyika. Every day different story.